Mitatu.
Una shuhuda mitatu.
Naenda tu kwa haraka haraka.
Sema vizuri taratibu, si hatuna haraka. Haya twende. Hiyo eleza kwa haraka haraka. Sawa, ndio vizuri muda.
Ushuhuda wa kwanza, mguu wangu wa kushoto, wa kulia ulikuwa unavimba.
Wa kulia
Ukaniombea pale kwa Mzee Manyara.
Kwa Mzee Manyara 2019 kama na 20 hiyo.
Uliniombea. Kwa hiyo mguu ukawa umepona.
Kabisa. Haujavimba tena.
Haujavimba.
Pigie Yesu makofi. Ulikuwa unavimba tangu
Hapa kwa chini. Unavimba yani hata kuuma ume ila unavimba.
Unavimba. Toka tulivyoomba uvimbe ukapotea, haujauma tena, haujavimba tena. Shuhuda ya pili.
Shuhuda ya pili, mimi nilikuwa najisaidia damu. Yaani damu kabisa, nikaenda chooni. Yaani damu kabisa.
Kwa maana ya haja kubwa, damu kabisa.
Haja kubwa. Damu, damu kabisa. Basi nienda hospitali nikapewa dawa, lakini dawa zile hazijanisaidia.
Hazikusaidia. Bado hali ikawa ni ile ile.
Ni ile ile, nikarudi tena hospitali.
Ukaenda tena mara ya pili hospitali.
Nikapewa zingine tena, hali ni ile ile.
Ukapewa dawa nyingine, hali ikawa ni ile ile.
Basi ndo nikaja hapa nikakueleza baba hivi na hivi, ukaniombea. Baada ya hapo yani damu ilikata kabisa.
Kakata kabisa. Damu hauhitaji tena damu. Wewe ni mzima kabisa. Pigia Yesu makofi wewe.
Ushuhuda wa tatu, mwezi wa 6 mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa 6. Yaani unajua kushuhudia, unaona unavyoenda haraka haraka.
2022.
Safi.
2022. Mimi nilikuwa na changamoto kuhusu kupata mtoto.
Wewe changamoto kupata mtoto. Hiyo changamoto imekuwa ya muda gani? Kupata mtoto huyo ilikuwaje?
Yaani sijui miaka kama mitatu.
Miaka mitatu.
Japo baba watoto alikuwa hataki mtoto. Ulipokuwa unasema jamani wanaotaka watoto waje hapa mbele.
Nikasema anataka mtoto, pita mbele.
Waje huku.
Wewe na wewe ukawa unapita.
Na mimi kawa na naomba.
Unakuja.
Basi ulivyoniombea mwezi wa 6
Wewe ulijuaje una shida ya mtoto? Kwa sababu upate hospitali ulishaenda.
nilienda, lakini sasa yani njia ya kupata mtoto ilikuwa sio rahisi.
Ilikuwa sio rahisi. Wewe ulijuaje sio rahisi? Walikuambia hospitalini au ulijuaje?
Hata hospitali waliniambia yani.
Kwamba ni changamoto huwezi. Okay.
Basi nikatoka na mimi mbele huku
Tukawa tunaomba.
ukatushika nani vichwa, ukasema jamani hawa wanaotoka mbele watakuja kushuhudia.
Rudia tena.
Tunaombea hapa, tunaombea lakini watakuja kushuhudia.
Nisema hao wanaotoka mbele watakuja kushuhudia.
Kushuhudia. Basi wiki hiyo hiyo nikaanza kujisikia vibaya.
Wiki hiyo hiyo.
Nikaenda hospitali sasa kucheki na nikaambiwa na ujauzito.
Ai.